James Shigongo, tutamalizia na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama ndani ya Bunge. Shukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo yote anayofanya kwa wananchi wa jimbo la Buchosa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe kwa namna unavyoongoza bunge letu, waziri wetu wa TAMISEMI, manaibu wake, makatibu wakuu, wataalamu wote wa TAMISEMI kwa namna wanavyofanya kazi yao vizuri. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana mkuu wangu wa mkoa wa Mwanza ambaye yuko ndani ya ukumbi huu kwa namna anavyofanya kazi na mimi mwenyewe binafsi na ushirikiano anaonipa. Nishukuru sana mkuu wa wilaya yangu Senyi Ngaga ambaye tunafanya kazi vizuri. Shukuru sana baraza la madiwani, mwenyekiti wangu wa halmashauri. Lakini Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana mkurugenzi wangu wa halmashauri. Huko nyuma niliteseka sana Mheshimiwa Spika, lakini Mheshimiwa Rais akanisikia, akaniletea kakangu Mihayo. Tunafanya kazi vizuri na Buchosa imebadilika sana. Nakushukuru sana Mihayo. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu pia ziende kwa CEO wa TARURA. CEO wa TARURA, Mheshimiwa Spika, lazima niseme sentensi chache. Nimeshakutana na watu wengi sana katika maisha yangu, lakini huyu bwana ni mtu wa tofauti. Anapokea simu wakati wowote na anakupa kila msaada unaohitaji. Mungu akubariki sana Sefu, endelea kufanya kazi yako vizuri na Mungu ataendelea kukunyanyua. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumnukuu mshairi mmoja maarufu duniani anaitwa Dante. Aliishi mwaka 1265. Dante alisema maneno yafuatayo, na mimi nitanukuu maneno hayo. Alisema, the hottest places in hell are reserved for the ones who chose neutrality during the times of moral crisis. Manake ni kwamba sehemu ile yenye joto kabisa kule jehanamu imeandaliwa kwa wale watu walioamua kunyamaza wakati mambo yanaharibika. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi ERICK SHIGONGO, mbunge wa Buchosa, siko tayari kwenda kwenye sehemu yenye joto kali kule jehanamu. Ndio maana sasa nitazungumza kile ambacho mimi naamini kwamba ni ukweli. Mheshimiwa Spika, wako watu wanapita wanazungumza maneno ya kwamba hakuna kilichofanyika hapa Tanzania na kwamba hakuna kilichotendeka tangu uhuru wa nchi yetu. Tunawasikia wanakwenda kwenye majukwaa yao mbalimbali wanazungumza maneno kama hayo ambayo mimi Mheshimiwa Spika naamini ni uongo, labda kwa mtoto wa mwaka 2000, lakini hata mtoto wa mwaka 2000 naye anajua kwamba huo ni uongo. Mheshimiwa Spika, nimezaliwa hapa hapa Tanzania, nimekulia hapa hapa Tanzania, nimesomea hapa hapa Tanzania, na mimi ni zao la familia maskini kabisa kwenye nchi hii. Nakumbuka kutembea kilomita 9 kwenda shule na kurudi kwa miguu nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo akitokea mtu leo akasema hakuna kilichofanyika, huo ni uongo wa mchana ambao Watanzania ni lazima ukatae. Mheshimiwa Spika, nilitaka nitoe data chache tu kuthibitisha hicho nilichokiongea. Najua tutakubaliana na mimi. Mheshimiwa Spika, mwaka 61 tulipopata uhuru, infant mortality rate, yani watoto wanaofariki chini ya miaka 5, ilikuwa ni watoto 141 kati ya watoto 1000. Leo ninapozungumza ni watoto 43 tu peke yake wanafariki kati ya watoto 1000. Mheshimiwa Spika, maternal mortality rate mwaka 61 tulipopata uhuru wa nchi yetu walikuwa wanafariki wakina mama 453 wakati wa kujifungua kati ya kina mama 100,000. Leo ninapozungumza ni watoto wakina mama 104 peke yake ndio wanafariki. Na hii imepelekea rais wetu amepewa mpaka tuzo Goalkeepers na Bill and Melinda Gates Foundation. Mheshimiwa Spika, mtu yote akisema kwamba hakuna kilichofanyika, huo ni uongo. Mheshimiwa Spika, mwaka 61 life expectancy, umri wa Mtanzania kuishi ilikuwa ni miaka 43. Leo Watanzania tunaishi miaka 67. Haya mambo yametokea kwa sababu ya huduma bora za afya na elimu kwa watu wetu. Mtu yote akisema Tanzania haijapiga hatua, huyo ni muongo, anatakiwa kuzomewa. Mheshimiwa Spika, mwaka 61 tulikuwa na chuo kikuu kimoja Tanzania. Leo kwa taarifa ya TCU tuna vyuo vikuu 50 ndani ya nchi yetu. Mtu yote akisema kama hakuna kilichofanyika, huyo ni muongo, anatakiwa kulaniwa. Mwaka 61 tulipopata uhuru, umeme Tanzania tulikuwa na megawatt chini ya 100. Data nimesoma asubuhi ya leo, mwaka 67 tulikuwa na megawatt 27. Leo ninapozungumza tuna megawatt 3404. Mtu yote akisema hakuna kilichofanyika, huyo ni muongo, lazima alaniwe. Nchi yetu, Mheshimiwa Spika, sasa hivi nchi yetu katika Afrika ni nchi ya 8 kwa wingi wa umeme.
Nani anapuuza Tanzania na maendeleo yanafanyika? Mambo mazuri yanafanyika, lazima Tanzania ipigiwe mfano kwa sababu ni taifa linaenda mbele kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Spika, mtandao wa barabara mwaka 61 tulikuwa na kilomita 1200. Leo tunapozungumza tuna kilomita 13,000 tunaenda kilomita 14,000. Mtu yoyote akisema hakuna kilichofanyika, huyo ni muongo, lazima alaaniwe. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa niseme John Maxwell alisema kwenye kitabu chake, anasema everything raises or falls on leadership. Haya yote yanayotokea nchi yetu hapo na washindi ndio yasema yote na mengine ambayo siyatamka, yametokea kwa sababu ya uongozi bora wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Sisi wote lazima tukubali ya kwamba ndani ya uongozi wake pamoja na awamu nyingine zote zilizopita, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, anahitaji kupigiwa makofi. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, nizungumzie jimbo langu. Katika jimbo la Buchosa, Mheshimiwa Spika, mimi peke yangu nimepokea bilioni 66.2 ndani ya miaka minne. Bilioni 66. Tumejenga mashule, tumejenga zahanati, tunajenga mtandao wa barabara, miradi ya maji. Kila kona ukienda, Mheshimiwa Spika, anapozungumza hivi sasa, kutana mtu wa Buchosa leo muulize, Buchosa ya leo na ya zamani ikoje? Akwambia Buchosa ya leo ni bora kuliko ya zamani. Hakuna barabara ambayo wakati wa masika haipitiki. Ni kweli mvua inaezua barabara ikinyesha, lakini barabara TARURA wanafanya kazi kubwa na barabara zinaendelea kuboreshwa. Kwa msingi huu, Mheshimiwa Spika, naomba niseme bila kuficha, nitaendelea kumtetea rais wangu, nitaendelea kutetea nchi yangu mpaka mwisho wa uhai wangu. Mheshimiwa Spika, najua kuna watu wanaweza wasiamini ninachokisema, lakini Buchosa tumejenga shule 5 high school. Buchosa tumejenga zahanati 24. Buchosa tuna vituo vya afya 5. Buchosa tuna chuo cha ufundi kwa mara ya kwanza, tuna chuo cha ufundi. Hatujawahi kuwa na chuo cha ufundi katika tangu uhuru wa nchi yetu, lakini leo tuna chuo cha ufundi kinakaribia kukamilika. Sasa niseme nini? Nataka niwaambie wananchi wa Buchosa kwamba wamenituma bungeni, naendelea kuwawakilisha, na kama alivyozungumza kaka yangu Deo Sanga. Deo Sanga amezungumza jambo moja kubwa sana, naomba nikunukuu: bado nipo, nitaendelea kuwepo. Mheshimiwa Spika, niseme jambo moja nikielekea kuhitimisha mazungumzo yangu mafupi. Nizungumze jambo moja na naomba waheshimiwa wabunge mnisikilize vizuri. Naweza nikakiri na wengi tutakiri, na mimi huwa napenda kuzungumza ukweli wakati wote. Wakati mwingine ukweli umeniletea madhara, lakini naomba niseme ukweli ambao naamini kwamba ni ukweli. Alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan, inawezekana mimi na Watanzania wengine wengi, hasa kabila yangu hawa Wasukuma Sukuma hawa ambao hawajazoea kuongozwa na wanawake, inawezekana walikuwa na mashaka kwamba ataweza kwa sababu kwanza kafio za rais madarakani, ataweza kwa sababu kwanza uchumi wa dunia umeharibika, amekuta miradi mingi. Lakini Mheshimiwa Spika, yaliyotendeka na Dr. Samia Suluhu Hassan yamebadilisha kabisa mtazamo wangu mimi na Watanzania wengi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa hivi Watanzania wana imani kubwa sana na wanawake kuliko ilivyokuwa huko nyuma kwa kazi ambayo ameifanya. Watanzania wana imani kubwa sana na wanawake kwa kazi ambayo wewe Mheshimiwa Spika umeifanya. Wewe na Dr. Samia Suluhu Hassan mmeinua sana heshima ya wanawake katika taifa letu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, bila kudanganya na bila kupindisha maneno, nataka niseme wazi. Leo hii akiibuka mwanamke mwingine anataka urais, hakuna mtu atakuwa na mashaka. Hayo najua wanaume watasema, wanaume watasema mwanamke tena, mwanamke tena, kwani toka 61 mbele kwa wanaume, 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 wanaume. Kwa kazi iliyofanyika, akitokea mwanamke mwingine anataka urais leo Tanzania tumpe bila mashaka, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jambo moja kubwa ambalo hakika.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shigongo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nataka tu nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa mbunge Shigongo kwamba sio urais tu. Saa hizi wa Tanzania hata kwenye majimbo na kata hawana shida na wanawake kwa kazi kubwa iliyofanyika.
Mheshimiwa Shigongo, kengele imegonga lakini nakupa nafasi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo kutoka kwa shemeji yangu Kunti Majala. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, Ni kweli kabisa Watanzania hatukuwa na uzoefu wa kuongozwa na mwanamke.
Sekunde 30.
Kwa yaliyofanyika, wala wanawake msisite sasa hivi, gombeeni nafasi yoyote na tutawaunga mkono. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimalizie kwa kusema jambo moja tu la muhimu, jambo moja ambalo mimi naamini.
Kengele ilishagonga mheshimiwa.
Mshagonga. Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.